Nasema mnisaidie haki. Kwa kusema kweli, haki sitendewi haki mimi. Naona haki hakuna kwa mjukuu wangu, sitendewi haki kabisa. Kwa hiyo nataka na mimi nitendewe haki. Shamia, unitendee haki.
Bagamoyo TV kupitia kipindi cha Mlinzi wa Haki. Nimefunga safari umbali wa kilomita zinazohesabika mpaka katika kata ya Kiromo, kijiji cha Buma Magengeni, kukutana na mwanamama Amina Salumu Mbwana, mkazi wa Buma. Mama huyu anapigania haki ya mjukuu wake Mudrik Kasimu mwenye umri wa miaka 5 aliyekuwa na changamoto ya kuharibiwa na kijana mwenye umri wa miaka 20 ambaye inasemekana aliweza kumlawiti, kitendo ambacho kilimfanya kumharibu mtoto huyu mpaka sasa. Lakini cha kushangaza, haki yake haijapatikana licha ya kufika katika taasisi zote na sehemu zote husika mpaka kitendo cha kwenda mahakamani, ila wapi, hakuna haki aliyoipata.
Nilivigundua mimi siku hiyo nilikwenda kwenye mayai na yeye kenda chuoni. Alivikwenda chuoni kurudi na mimi nimerudi kwenye mayai, nimemtayarishia chai. Sasa nasikia yananuka, nikamuuliza, "We mbona unanuka Mudriki?" Nikamwambia, hebu nenda chooni. Akenda chooni. Alivitoka chooni nikamwambia, njoo. Akainama. Kuinama nikamcheki, nikamuuliza, mbona nakuona umbile lako si la kawaida, anokufanya mchezo huu nani? Ananiambia kuwa Kidumle. Kasimama hapo ananiambia Kidumle ndo anonifanya hivi. Mimi nilishangaa sana. Yule alikuwa kashaondoka, kenda jirani. Jirani naye kenda kamwambia mtoto anaitwa Kau. Akaambia hivyo bibi ananiuliza, anonifanya hivi Kidumle ndo anonifanya hivi. Anakufanyaje? Ananipeleka polini, ananitia mafuta, akisha ananifanya ananipa 200. Atovinipa 200 na kwenda kununua muogo, alafu ananiambia nitakupiga mpaka nitakuua. Kwa kusema kweli limenisikitisha sana kitu kama hicho. Nilikwenda kwa mwenyekiti, mwenyekiti sikumkuta, nikaenda kwa katibu. Akaniandikia karatasi nende polisi. Kweli nimechukua mie karatasi, nimekwenda polisi. Kwenda polisi nikampa karatasi, akasoma kusoma, akaniambia, je, tukio hili limetokea wapi? Nikamwambia Buma. Buma kule kata gani? Nikamwambia kata ya Kiromo. Akampigia akaniambia ngojea nimpigie polisi kata. Akampigia polisi kata. Kumpigia polisi kata akamwambia bwana uko nani kwako, kwa sababu hapa kwetu mji mdogo. Uko mji mdogo kumetokea tukio Buma la kulitiwa mtoto. Je, taarifa unayo? Akamwambia sina taarifa. Basi kuna mama hapa kaja kaleta barua ya kulaitiwa mtoto mjukuu wake, ana miaka 5. Basi akasema sawa, nimpe simu. Kweli nikazungumza naye, je mama, limekutokea lini hili jambo? Nikamwambia leo hii Jumapili ndio nimemstukia. Kafanywa kitendo hicho kwa leo ndo nimemstukia. Akasema sawa, mpe simu polisi. Nikampa simu polisi. Polisi kweli akamwambia polisi kata, akamwambia bwana, ili usiliachie hata kidogo. We, usiliachie. Ukiliachia ili ulifanyie kazi leo hii mtulumiwa hafike. Kweli nimeshukuru sana. Akafanya kazi hiyo kweli. Akachukuliwa yule kama saa moja moja kaja, wakaja kumchukua. Kulikuwa na mgambo mmoja anaitwa Adamu, ndo ameshirikiana na kijiji, wakamkamata kama saa moja moja akapelekwa polisi.
Alikuwa Buma hii sasa.
Alikuwepo Buma hii, alikuwa bado hajakimbia. Basi kwenda kule polisi siku ile ile mimi polisi msimamizi wangu yule ikabidi akaniambia niende hospitali, akanipa nini hiyo wanahitaji hiyo ile karatasi ile. Nikaenda mpaka kule, kwenda kule hospitali wakampima, kumpima akasema da, huyu mbona alikuwepo anamfanya kila siku, sio siku moja. Kweli nilisikitika sana.
Nililia sana.
Pole sana. Pole sana.
Tena nilisikitika sana kwa sababu mtoto mdogo halafu kwenda kufanywa kitendo kama hicho, nililia sana.
Ya pole. Kwa wakati ule yeye alikuwa tayari yuko mikononi mwa polisi.
Alikuwa tayari kashachukuliwa usiku, kachukuliwa saa 1.
Baada ya hapo sasa hatua za kisheria zikawaje?
Baada hapo ikabidi nikaenda kweli hospitali kweli, kwenda kule nikarudi tena huku polisi. Kuenda polisi akaniambia mtuhumiwa wako leo hii hii anafika. Kwa hiyo kesho wewe uje. Kwa haya, mimi nikaja Jumatatu polisi nikaenda. Kwenda kule ilikuwepo kipimo kimoja cha damu bado. Nikaenda mpaka hospitali nikachukua kipimo cha damu, majibu salama. Nikaenda tena kule polisi. Kwenda polisi wakaojiwa mtoto Mudriki. Kaojiwa mtoto, mtoto akasema kweli kanichukua, kanipeleka polini, kanipaka mafuta, alivinipaka mafuta kanifanya kile kitendo. Alivinifanya kaniambia mimi ukisema nitakupiga mpaka nitakuua. Alafu akampa 200 kwenda kununua muogo. Mimi nataka ashughulikiwe kwa sababu mimi roho inaniuma. Nataka naye akafanywa kama vile vile kama alivyofanywa huko nani, si wamwachia, akimwachia huko atazidi kutuharibia maisha yetu, kwa sababu nina mashaka huyu atakuwa mimi sitendewi haki hata kidogo. Naona haki inakwenda pembeni, kwa sababu tarehe 24 nimekwenda, tarehe 24 sikujaliwa hata kidogo.
Ulikwenda mahakamani?
Nimekwenda mahakamani, kwenda mahakamani nimekaa mpaka saa 7, kukaa mpaka saa 7 naona dokta kaja na yule mweka nani, mweka huyu mshika faili, sikumuona hata alokokwendea, mlango umefungwa. Sikuwaona. Sasa nakuombeni jamani, mnifanyie kitendo cha haki, haki iende kwa haki. Mimi si maskini, sina hela na wala sijijui mimi sasa hivi mpaka dakika hii kama kweli hiyo kesi itaendelea au itakuwaje. Manake naona hapa sijui kama nitatendewa haki. Jamani, nisaidieni wenzangu, serikali mnisaidie, mimi niko dhaifu kabisa, mnisaidie jamani serikali.
Pole sana mama. Sasa kwa hiyo mpaka kufikia hapa kesi imeendaje sasa? Yaani
Nimeambiwa tarehe 6 mwezi wa 12 nende nikasikilize, kwa sababu ushahidi umeisha. Mtoto kamaliza ushahidi, mimi nimemaliza ushahidi, dokta kamaliza ushahidi, hapo ilobakia hukumu ipite. Lakini naona tunawekewa tarehe tu, na safari hii ndo haikusemwa hata hiyo kesi haikusemwa.
Safari yangu imenileta mpaka hapa na nadhani umemsikia mama huyu ambaye sasa kaelezea jinsi ambavyo ilivyokuwa stori nzima mpaka mtoto huyu kulawitiwa na amenyimwa haki yake. Na mlinzi wa haki kupitia Bagamoyo TV tumefika hapa na tunaweza kuomba msaada mama huyu aweze kusaidiwa. Mjukuu wake huyu tayari ameshapata janga na inachohitajika ni kupata haki. Sina la ziada nikitoka hapa Buma. Kutoka hapa Buma, safari yangu imenimalizikia hapa. Mlinzi wa haki Risasi Mohamed, nyuma kamera ni Baraka Mtwanga, kameramani wangu. Asante sana.